Masikio kusikiliza kila kitu, na ni bora kusikia tu kulikoni kusikiliza. Kusikiliza maana yake unakusudia uupate umbea, kwa lugha zenu za leo mnaita ubuyu. Ubuyu unachangia ndoa nyingi na mapenzi ya watu yaharibike. Kuweni makini. Mfano, Bidalini anaweza akaja Sele, kaka yake Isihaka, ukaanza kumwambia karibu nyumbani, ujisikie uko nyumbani. Haya ni makosa wanaoyafanya wanandoa. Kuondolewa sasa kwenda kwa mumewe, mama aliwaomba, mwekeni chini binti yangu, nataka nimfunde mbele yenu. Wakati wa masahaba, mama huyo alisema maneno haya, Bidalini, na wewe ninakupa, na wale walioolewa zamani wayapokee haya. Wazee wanajua, wazee wanajua, labda nyie vijana wa kidijitali. Alimwambia, ya bunayya, ewe binti yangu, innaki kad kharajti min albaiti alladhi daratti fihi wasirti ila firashi lam ta'rifihi wa qarini lam ta'rifihi. Wewe sasa unatoka katika mikono yetu, katika himaya yetu, kwenye nyumba ulioleleka, unaingia katika usimamizi wa watu na ndugu ambao hukuwazoea. Sasa ili ukawa control vizuri, akamwambia fakuni lizaujiki ardan yakullaki samaa, nenda kwa mumeo ukawe lizaujiki mahdan yakullaki imadan, kwa mumeo kuwa kama godoro, akitaka akae anabonyea bonyea, akitaka alale. Basi ukiwa hivyo mumeo atakuwa ni kiguzo cha kuegemea, ukichoka unamwegemea unavyotaka. Ndoa kama hakuna kuenjoy tena, huwaga ninawaambia watu, kama umeoa imefika miaka 3 hujawahi kucheka peke yako kwa ajili ya mkeo, hujaoa, umechukua mwanamume mwenzio. Raha ya ndoa ifike wakati unakumbuka namna alivyokuhudumia mkeo, unacheka peke yako. Nini? Nilikuwa mbali kidogo. Yaani unakumbuka namna gani mkeo anavyokuenzi, anavyokutunza. Ndiyo ndoa shekhe. Cha mwaka wa 10 hujawahi kucheka peke yako, mkeo karinyu. Bahati mbaya shughuli atakutunza hamna, afadhali kidogo. Afadhali kidogo. Lakini akaenda mbele Bidalini, yule mama alimwambia binti yake, ambalo hili ndiyo janga linalotukumba wanaume wa leo, wala tulhifi bihi fayaqlaki, usiwe king'ang'anizi wa shida kuomba, mume atakuchukia. Wanaume wengi hapa ikitokea shughuli ka saa 7 ya usiku, saa 8 ushachoka, unaamshwa tena kwa mguu. Wewe Juma, amka, amka. Sasa hiyo sare napata au? Shekhe, mwanamke hata namna ya kumuomba kitu mumewe hajui. Unaamshwa kwa kipepsi, amka, amka, niambie sare napata sipati. Sio utaratibu. Mwanamume anaombwa kwa wakati maalumu, unatakiwa ujue sasa yupo katika hali gani ninamuomba. Kashatoka kufukuzwa Isiaka na mke mwingine, niseme hata kama hajakwambia mimi nafichua siri. Isiaka inawezekana kukashatukano, yeye anafika huku tu, kashafurushwa huko, kufika tu anakutana na maneno, nataka sare, ushaharibu. Mtengeneze, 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 akiingia kwenye 18 unapiga dongo. Ndio utaratibu huu, ndio utaratibu, na hii ndio inakuwa ndoa. Wanandoa mlio wa jana, mlio wa juzi, mlio wa majuzi, mwaka jana majuzi, tuzibadilishe ndoa zetu ziwe kwa ajili yetu, tupate raha, tupate furaha. Mtaalamu mmoja anasema innama dunya ta'amun wa sharabun wa manamun fa idha ma fata hadha fa'ala dunya salam. Dunia hasa ili uisi una enjoy huko duniani, haupo kaburini, mambo matatu. Uwe unakula kile unachokitaka, sio unakula ulichokipata. Hizi lugha mbili tofauti. Kiswahili ukikijua unaelewa. Kama unavyoona kuna kitambi na kitumbo.
Sio kila kilichovimba kitambi, kuna kitambi na kitumbo. Basi ndio hivyo hivyo, unatakiwa ule unachokitaka ili uone raha kweli nipo duniani. Isije ukatamani biriani unaanguka kwenye ugali wa muhogo kwa bilimbi. Hii dunia ule unachokitaka sio unachokipata. La kwanza. La pili, washarabun, uwe unakunywa unachokitaka. Ukitamani juisi ya apple, juisi ya apple. Sio unatamani juisi ya apple unapata togwa. La tatu akasema wa manamun, mahala pa kwenda kupumzisha mwili wako. Uwe na uhakika, sio kama hivi jua linazama sasa Christina, Jeni, yani unaumiza kichwa, nani atanielewa leo? Uwe na uhakika jioni inakuja, nani ananihudumia maji ya kunywa, maji ya kuoga, kama vijimasaji kidogo na nini, kuna mahala na kwenda kuhudumu. Hiyo ndio dunia. Akasema yale mawili ya kwanza yote feki, hili fa idha ma fata hadha, mtu mzima ambaye ili la mwisho la mahala pa kulala kakosa, fa ala dunia salamu, huyo hayuko duniani, kafa. Si wakeri, mkae muoe, na msioolewa mkubali kuolewa. Ngoma ikiwa ngumu mwambie tu tunakupenda, mimi nitakubali kuwa tuwe wawili, wala hakuna tatizo. Cha peke yako ngumu dunia leo. Oh, utakawa peke yako nampata wapi? Kubali matala tu, na watu wanaweza. Kwa hiyo tutunze ndoa yetu, muhudumiane, msikerane. Nikae chini, maneno yangu ya mwisho nitoe kisa kibaya kidogo, lakini kizuri. Jamaa mmoja alipata mwanamke. Yule mwanamke alikuwa Mungu kamnyima uwezo wa kupika vizuri. Jamaa kaandika maneno ya Kiarabu kwa sababu alikuwa Mwarabu kwa herufi kubwa. Lile karatasi akaenda akaliweka jikoni. Maana yake inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum an yutqina, Mungu anapenda mtu akifanya jambo lolote alifanye vizuri kwa ufanisi. Maana yake anamkumbusha mkewe apike vizuri. Kumbe yule bwana na yeye alikuwa mzembe mzembe kule ndani. Yule mwanamke alipoiangalia na yeye akaandika akaenda kuweka kitandani, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina, Mwenyezi Mungu anapenda mtu akifanya jambo alifanye vizuri kwa ufanisi. Haya maneno ya Mtume mabwana. Katika jumla ya vitu vinavyoharibu ndoa, mahara, yani ufanisi katika ndoa. Yani mtu anatoka huko kanzu mkononi, akifika anapanda kwenye membari kutoa hotuba, mshanielewa? Sio lazima uwe mfanisi. Ndoa inadumu kwa kuwa mfanisi, mwanamume na mwanamke. Haya maisha ya leo anayokuta vijana wetu hawa kwamba ndoa zao hazidumu mpaka awe na simu karibu, huku yupo na mkeo, huku ana simu, ana boosti. Haya sio maisha, haya sio maisha. Na Uislamu hautaki hivyo. Uislamu mkipendana kwa dhati, mkithaminiana, Mwenyezi Mungu anakubarikini kila kitu, nguvu, akili, mawazo, kila kitu mna. Yani siri kubwa ni ukweli wa moyo, msiwe waongo. Mkiwa waongo, Mungu anaondoa kila kitu. Mwisho, Mwenyezi Mungu akujalieni kila la heri. Mupendane kidhati na familia zenu msipende. Mungu akuondoleni husda. Mungu akuondoleni njaa. Bahati mbaya tunasoma mitandao, watu Isihaka wakujui, mimi ndo ninayekujua. Unaona? Kuna watu walikuwa wanasema yule jamaa kaenda kutafuta kiki kwa Diamond, ana njaa, hawamjui. Mimi ndo ninayemjua. Mwanangu mwenyewe yuko vyema wewe. Amin, namjua kama ndugu yake, labda nikwambie mwenyewe hataki kusemika, nijengea nyumba. Sio maskhara, wallahi wa billahi wa tallahi, na hapa kwa Mungu.
Sallu ala nabi.
Huyu mimi kanijengea nyumba, kaweka juu msauzi, wallahi wa billahi wa kama ninaogopa Mungu aniwe kafiri. Sio maskhara, sio utani, kanijengemishe wake tu.
Tumswalie Mtume.
Hayuko vibaya, nyumba ya maana ya heshima kanijengea huyu. Hana wasiwasi, yuko vizuri, ila sumu yake uongo. Mkiwa muongo na yeye mshaachana. Hapendi uongo jamaa. Jamaa yuko hivi. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie. Tunaomba tufanye ikhlas tatu kwa ajili ya kuombea wao na familia zao zote na sisi tuliokuja. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Ya rabbi hayyi lana min amrina rashadan faj'al ma'unataka al'uzma lana madada. Fala takilna ila tadbiri anfusina fal'abdu ya'jizu an tadbiri ma fasada. Anta al-alim wa qad wajjahtu ya amali ila rajaika qalban sa'ilan wa yada. Fala taruddannaha ya rabbi khaiban fabahri judika yarwi kullu man warada. Wa lirraja'i thawaban anta ta'lamuhu faj'al thawaban dawaman sitra lana abada. Allahumma ya rabbana la tukhrijna min da'irati al-altaf. Aminna min kulli ma nakhaf. Aminna min kulli ma nakhaf. Aminna min kulli ma nakhaf. Nas'aluka wiqayata النزل عند النزل في القضاء والتسليمة مع السلامة والرضا. حفنا فيما نزل واجعلنا بحرز من التحصن بك يا أول يا من ألقى خلقه في بحر قضائه فحكم عليه بحكم قهره وبلائه. اجعلنا ممن حملوا في سفينة النجا. اجعلنا ممن حملوا في سفينة النجا. اجعلنا ممن حملوا في سفينة النجا وأوقوا من جميع الآفات طول الحياة. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين.